Nanga ni moja ya waigizaji wazuri sana ambao tumebarikiwa hapa nyumbani Tanzania. Nanga ni moja ya chekeshaji ambao amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Of course kuna kipindi alipotea, lakini aliporudi akarudi na kasi ya 5G ambayo iliwapa challenge baadhi ya wachekeshaji wenzake kuona mbona Nanga anafanya vizuri sasa hivi na sisi tufanyeje. Unajua ilileta chachu kwa baadhi ya waigizaji wenzake. Na nakumbuka pia hata King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba aliwahi kuukiri na kusema hadharani kuwa Nanga ni moja ya waigizaji ama makomedian wakali ambao anawakubali. Na of course kama unatazama ama unasikiliza hii sauti yangu, utakuwa unakubaliana na mimi kuwa Nanga ni moja ya waigizaji ama wachekeshaji wakali sana ambao wanajua nini ambacho anakifanya, au sio? Sasa leo nawaletea hii story kuhusiana na hiki ambacho Nanga hapa alikuwa anamwambia Alikiba. Nanga alikuwa anamwambia wewe mshamba. Kuna maneno fulani hivi Nanga alikuwa anamwambia Alikiba. Nitakuwekea video hapo mbele uitazame na usikilize namna ambavyo Nanga alivyokuwa anamsema Alikiba. Lakini video hii ina maana mbaya kwa sababu Alikiba imepostiwa kwenye kurasa wa Clown FM ambayo iko chini ya Alikiba, na hii inatambulisha ama Alikiba anatangaza kutoa wimbo wake mpya ambao unaitwa Rafiki, na kwenye wimbo wake huu wa Rafiki ameweka Nanga kama muigizaji. Sasa sijajua Nanga amepewa husika gani, snitch, rafiki wa aina gani? Rafiki snitch, mpenda hela, mzinguaji, rafiki wa kweli. Sijajua Alikiba amemweka humu Nanga kama nani, lakini so far so good. Nitakuwekea video uitazame kwa uzuri, usikilize hiki ambacho anazungumza, namna ambavyo Nanga alikuwa anammaliza Alikiba, namna ambavyo Nanga alivyokuwa akimsema Alikiba, rudi shamba bwana, wewe vipi unakuja town, maisha hayawezi, ujue mjini bwana, uje usije sio na madude mengi. Yaani unaambiwa mjini wewe njoo na nguo tu za kubadilisha, ila akili utakutana nazo huko. Sasa hapa Nanga alikuwa na mchana Alikiba, wewe vipi, mbona miayusho na nini, unaelewa zile. Sasa hebu tazama video hii, lakini pia kabla sijakuachia uitazame na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo utaweza kupata habari zote za mjini. Lakini pia nikukumbusha kwa wewe ambao unatazama sasa hivi Alikiba, hii ni kabla ya kutoa nyimbo hii mpya ambayo ameipa jina la Rafiki. Alikiba nyimbo yake ya mwisho kutoa ilikuwa ni Sella. Sella ni wimbo ambao kiukweli ulipokelewa vizuri sana, watu waliufuatilia, watu waliupokea, walipenda namna ambavyo Alikiba aliandika. Unajua Alikiba ni mmoja ya wasanii ambao wanaandika sana mashairi. Yaani Alikiba akituliza lile ndonga lake anaandika mashairi ambayo yameenda shule, na hata yeye mwenyewe anajua kwamba mimi ni mkali, kwa sababu alivyokuwa nchini Kenya wakati anahojiwa Alikiba alisema kuwa mimi ni mmoja wa waandishi wachache ambao tunajua kuandika story, yani tunajua kuhadithia kwenye nyimbo. Sijui naelewa vizuri. Watu wakatolea mfano pale Cinderella na nini. Kwa hiyo Alikiba huyu kweli ni king wa muziki wa Bongo Flava. Sasa tutazame hii video hapa wakati Nanga anamletea mieyusho na nini.
Shamba mkalime, kwa lazima mkae mjini hapa. Hapa mjini kuna wenyewe, kama hamna kazi kwa shamba, mashamba yapo. Si mna ndugu vijijini huko mpaka mkae hapa. Ah. Bwana kuleta lawama bwana. Yule hana kutotoka kopa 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 lazima kila sehemu na kelele. Na anakopa yule arudishi. Yule baba anakopa yule. Wewe hapo umemalizaje?